Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunaenda kuzungumza na Godi Listen Muro hapa mara baada ya kutamatika kwa tamasha la Young Africa leo Agosti 4 ya mwaka 2024, lakini ukisindikizwa na mchezo wa kirafiki Young Africa dhidi ya Red Arrows. Muro, wewe ulikuwa unaangaza vizuri zaidi tamasha, lakini umeuchambua vizuri mchezo kupitia Azam Media, lakini tuambie na sisi hapa tamasha leo lilikuwa la namna gani?
Naam, nafikiri ilikuwa tamasha la kufana sana, tamasha kubwa, sikukuu kubwa kwao, kwa sababu ni siku ambayo ndio unaweza ukawapata mashabiki 60,000 ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Dabi unaweza ukawapata 30,000, 25,000, labda 40,000 na kadhalika, lakini mashabiki 60,000 walioketi kwenye viti vyao wakiwa wamevalia uzi wa Young Africans, nafikiri ilikuwa ni miongoni mwa matamasha makubwa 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 kweli kweli, hasa top players wakitambulishwa kwenye ligi hii wakiwa tayari wana records bora, lakini leo wako katika uzi wa Young Africans. Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, nafikiri ilikuwa ndio miongoni mwa vivutio vikubwa sana kwenye tamasha hili, lakini so far so good, burudani zilivyokuwa, bila shaka performance yao ndani ya kiwanja unaweza usizungumze kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwalimu anapambana kutoa nafasi walau kwa kila mchezaji kucheza. Kwa hiyo pressure ile ya kutumia muda mfupi uliopewa na mwalimu ulikuwa unaiona the way ambavyo inaonekana ndani ya kiwanja.
Ndio.
Naam.
Lakini wewe umewaongezeaje au maingizo mapya vipi, wanaendana na kasi ya mwalimu ama bado wanahitaji muda zaidi wa kujiweka sawa?
Unajua pre-season ya Young Africans kwa msimu huu ilikuwa ina shortcut nyingi sana. Wameanza siku 10 tu za pre-season, ghafla wakaitwa kwenye michuano ya Mpumalanga International Premier, wakacheza michezo miwili na Augsburg pamoja na TS Galaxy. Baada ya hapo wakaenda kwenye Toyota Cup mchezo mmoja dhidi ya Kaizer. Kwa hiyo kwa maana ya vile vipande vya pre-season ambavyo mara nyingi vinakuwa vitatu, kipande cha fiziki, eneo la utimamu wa kimwili, kipande cha technique pamoja na tactics, mbinu pamoja na eneo la kiufundi, lakini kipande cha mwisho ndo huwa kinakuwa ni zile friend matches, mechi za kirafiki. Lakini cha kwao nafikiri kile cha mechi za kirafiki kilikuja mapema sana. Lakini uzuri tu ni mmoja kwa Young Africans, asilimia kubwa ya uti wa mgongo wa timu bado wanao, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping mpaka kwenye eneo la ushambuliaji. Ni maingizo machache ambayo yako ndani ya kikosi. Sasa kwa swali lako, hawa ambao ndio maingizo mapya, bahati nzuri ni kwamba hatukuhitaji zaidi mchezo wa leo kuona ubora wao. Tuliona kwenye TS Galaxy, tuliona kwenye Augsburg, tuliona pia kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Ni maingizo ambayo hayahitaji maelekezo mengi sana kutoka kwa mwalimu, kwa sababu kila mmoja amesha prove kwenye engo yake. Ukimgusa Dube unaongelea tangu ametoka Highlanders ya Zimbabwe kwenda Azam, hahitaji maelezo mengi kujua Dube ni nani. Jean Otobaleke the same. Clatous Chota Chama Afrika anatambua ni mchezaji wa kaliba ipi. Kwa hiyo kwa maana ya mfumo wa Gamondi kuna maingizo ambayo unaona yamekliki kwa haraka. Kwa mfano Chama mimi naona ameingia kwenye mfumo haraka.
Ameendana Azizi na mwili vipi?
Azizi Andabwile the same, japo naona mwalimu anataka kuanza kumtumia kwenye nafasi tofauti na tuliyomzoea. Azizi anayetoka Malawi kuja Mbeya City tulimzoea sana katika defensive midfield, kiungo mkabaji. Amekwenda pia Singida ni hivyo. Lakini kwa Young Africans umeona Gamondi anamtumia zaidi kwenye center back.
Ila Gamondi kama tabia yake, maana tumeona leo Mzize hakuwa katika ile nafasi ambayo tumemzoea kila siku.
Yeah. Hata Max amemaliza mechi akiwa kwenye fullback ya kulia. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo. Lakini Duke Abuya, what a performance kwangu mimi kwa maingizo mapya naweza nikasema ndiyo mchezaji aliyenivutia kuliko wote.
Duke.
Energy, Duke Abuya, energy ya kutosha.
Yes.
Tumezoea anacheza sana wide maeneo ya pembeni, lakini leo amechezeshwa chini hapa, yeye na Aucho ndo walianza wakiwa wamedabo kwenye sehemu ya kiungo wa ulinzi. Alikuwa na energy ya juu sana, box to box, amesogea mpaka juu, amefanya attempts nyingi sana. Nafikiria ameniimpress kwa kiwango hicho kwa sababu ni usajili ambao haukuwa na makeke mengi kiasi hicho, haukuwa na mbwembwe sana, lakini nafikiri ndio mbadala halisi wa either Max akikosekana kiwanjani ama Mudathir Yahya, unamuona energy yake ilivyokuwa bora. Lakini so far Komeni Abubakari golikipa aliyekuwa Ihefu amekuwa na performance pia nzuri na ambaye unaona kabisa amekwenda kuchukua nafasi ya Metacha Mnata. Ni challenge nzuri sana kwa Mshery ambao kwa ujumla wao ndo wanatakiwa kumchallenge Diarra. So far wana kikosi kizuri sana kwa sababu ukiwa jaribu kuwajaji kwa mchezo huu mmoja, football katika season msimu unakuwa ni marathon, mbio ndefu.
Mmoja wafanyia sana. Yes.
Wana kikosi ambacho kina backup nyingi sana, yani mbadala wa huyu ni huyu, wana backups za kutosha sana kwenye kikosi chao.
Sawa bana, mimi nakutakia ukapumzike saa hizi.
Mamangu nao ukapumzike tena, najua wewe utakuwa umefatwa kwa sababu kurudi mwenyewe huwezi.
Subiri dabi. Shukrani, shukrani sana.